Kweli, na damu yangu ni kinywaji cha kweli. Aulaye mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami hukaa ndani yake. Kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Hiki ndicho chakula kishukacho kutoka mbinguni, si kama mababa walivyokula wakafa, bali akilaye chakula hicho ataishi milele. Maneno hayo aliyasema katika sinagogi alipokuwa akifundisha huko Kapernaumu. Basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, na ni nani awezaye kulisikia?
Amen.
Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walinung'unikia neno hilo, akawaambia, je, neno hili limewakwaza?
Kawaambia na kwanza.
Itakuwaje basi mwonapo mwana wa Adamu akipaa huko aliko kuwako kwanza? Roho ndiyo itiaye uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini. Kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakayemsaliti. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. 66. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye. Amen.
Amen. Mungu, wahitaji baraka zako kwa neno hili asubuhi ya leo. Tumekuja ni kuja kusikia maneno yako, na ndani ya maneno yako ndio mnalala uzima wa milele. Fanya kila mmoja wetu kuwa tayari kwa neno hili na kuweza kulipokea na kuweza kuliishi. Tuomba ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mbarikiwe. Kujengwa hili jengo, haleluya. Hakuna budi sasa Bwana kujengwe sasa yaliyo ya ndani. Amen. Kwa sababu hili jengo limejengwa ili liweze kutushughulikia mvua inapokuja tusinyeshewe na mvua, jua linapopiga tusipigwe na jua. Lakini shabaha muhimu ya Mungu kuwafanya mumjengee hili jengo ni yeye ajengwe ndani yenu. Amen. Kwa sababu yeye, haleluya, anapenda kutujenga sisi ili tuwe kanisa linalotembea, sio kanisa ambalo linakaa fasi moja, bali linalotembea. Unapotoka hapa unasema pale Nairobi ni kanisa la Kakuma linatembea kufuatana na maisha yako. Huyu dada anakaa wapi? Kakuma. Ah, siyaona dada kama huyu. Haleluya. Unatoka hapa unasema Washington, Amerika. Haleluya. Jengo limetoka Kakuma linaingia Amerika. Baamerika wakuangalie waseme huyu dada na huyu ndugu anatoka wapi? Ametoka katika kusanyiko la Kakuma. Ah, haleluya. Kumbe kusanyiko la Kakuma linajenga Yesu ndani ya watu. Ubarikiwe. Mungu azidi kukubariki sana. Amen. Ndio shabaha yenyewe inatuleta hapa. Ndio shabaha yenyewe Mungu ametualika kwa mesaji. Ni kwa sababu tufanane Yesu. Tuwe sura za Yesu. Anayekutuangalia aone Yesu. Kiwa huko wanafunzi shuleni wanapokuangalia waone Yesu. Haleluya. Huko gardien kama vile tunaenda kuangalia ndugu pale, watu waangalie waseme c'est gardien, waone Yesu. Na ikiwa sasa Yesu anaanza kuonekana ndani yako, wewe unakuwa jengo lenye linatembea. Amen, amen. Tu deviens un temple. Haleluya. Mobile qui bouge. Un temple qui bouge. Haleluya. Amen. Kwa hiyo tunasema Bwana wabariki sana na Mungu azidi kuwa pamoja nanyi. Haleluya.
Mungu azidi kuwabariki. Mungu azidi kuwajaza. Mungu azidi kuongeza upendo. Mungu aingize upendo ndani yenu. Que le Seigneur vous bénisse. Alléluia. Amen, amen. Haleluya. Ndugu, mbele ya kuingia katika neno unatusomea basi nyingine. Mathayo 16 na mstari wa 18. Tusome pale tena. Kila wapendwa walikusalimu sana. Amen, amen. Yeye ndiye hata alituma salamu za kibinafsi kwako na kwa mke wako, kwa sababu ndio wenyewe unafahamia na mchungaji. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tusomee pale bien-aimé.
Tusome kwa jina la Yesu.
Ndio.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, juu ya mwamba huu nalijenga kanisa langu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Neno la leo tuko nalo, tulianza nalo pale jana, ni salamu ambayo nimewaletea siku ya wiki ya leo. Haleluya. Tuende kwa nani? Amen. Faransa wanasema à qui irions-nous? Amen. Hili neno, haleluya, ni Petro ambapo alisema, lakini alisema baada ya swali ya Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Baada ya wengine kushindwa, baada ya wengine kukataa kumpata Yesu, baada ya wengine kuchoka na Yesu, Yesu akawauliza Petro, na ninyi mnataka kuondoka? Nendeni sasa. Haleluya. Amen. Ndio Yesu anaambia Petro, simuondoke na ninyi muende. Petro akasema, tuende kwa nani? Amen. Haleluya. Hiyo kama vile ndugu mmoja hapa akosee ama asikosee, pastor anasema toka, toka, toka. Anajibia pastor ya kwamba hili ni kusanyiko langu la mahali, na nilipoingia hapa nimeona Mungu, utanipeleka fasi nyingine wapi? Ama mtu mwingine aje kuniambia nitoke hapa kwa sababu niende wapi? Na hapa ninaona neno la uzima. Amen. Hapa ninakula neno na ninashiba, niende fasi gani ingine? Haleluya. Haleluya. Ndio sasa Petro akasema, Bwana, tuende kwa nani? Haleluya. Haleluya. Mbarikiwe sana. Nabii akatuambia hapo jana ya kwamba kumekuwa mambo saba ambapo ilifanya Petro kuangalia ndani ya Yesu akasema siwezi enda nafasi nyingine. Hakusema kwa sababu ni kusema tu. Aliona ndani ya Yesu mambo saba. Akasema mimi siwezi toka hapa. Mimi siwezi kuachana na wewe Yesu mpaka kifo. Amen. Haleluya. Haleluya. Hapo jana tukasoma matatu. Petro aliona Yesu kuwa ni njia ya kwenda kumbingu. Duniani pote na mbinguni pote hakuna mtu mwingine ambaye ni njia isipokuwa Yesu. Ndio Petro akasema, sasa ikiwa ninaachana na wewe, maana yake ninaacha njia ya kwenda mbinguni. Njia ni moja, Mungu ni mmoja na mbingu ni moja, na njia iendapo ndio wewe. Sasa unanifukuza niende wapi tena? Haleluya. Nawaza nikitoka kwako kuliko kupanda kumbingu, mie nitashuka sasa kuzimu, kwa sababu kinyume ya kwenda kumbingu ni kwenda sasa kuzimu, na kwenda kumbingu ndio wewe Yesu, na mimi nimeamua kwenda kumbingu, na wewe ndiye njia. Sina njia ingine, ni wewe Yesu ndiyo njia yangu. Haleluya. Petro akaona Yesu kuwa njia.
Haleluya. Amena. Nabii akasema ya kwamba jambo la pili, Petro aliangalia ndani ya Yesu. Haleluya. Akaona ndani ya Yesu ni kweli, hakuna hata kauongo kadogo. Kila lolote alilolitamka kweli, yeye wote kweli. Na huwezi enda kumbingu bila kweli. Mbingu ni ya watenda kweli, na wewe ndio kweli. Nikiishi na wewe, maana yake na mimi nitaishi na kweli. Haleluya. Nikikuamini wewe Yesu, maana yake wewe utakuwa ndani yangu na mimi nitakuwa ni kweli. Haleluya. Petro akasema, Yesu, wewe ndio kweli. Wengine wote hapa duniani ni wanadamu waongo, wanadamu watenda maovu, lakini wewe ndio kweli. Kweli ni neno la Mungu, na neno la Mungu ni Yesu. Maana yake Petro aliona kweli ndani ya Yesu na akasema, hili ndio litanifikisha mbinguni. Amen. Haleluya. Amen. La tatu, Petro akasema, ai, mimi ninapokuangalia naona wewe ni nuru. Wewe ni nuru tu. Ndani yako hakuna hata kagiza. Haleluya. Neno likasema ya kwamba ninyi watoto wa mchana wa nuru na watoto wa giza, watu mambo ya usiku. Yetu sisi ni ya mchana, na wewe Yesu ndiye nuru. Ninapokuwa na wewe njiani, nina mwangaza ambao unaniangazia popote niendapo, siwezi kupotea njia. Haleluya. Petro akasema, naona, naona, naona. Haleluya. Wewe ni nuru iangazao gizani. Unaponiangazia mimi, giza yote inaondoka. Unaponiangazia mimi, mapepo yote inakimbia. Kwa sababu mapepo, kamata mfano tu, unaona vidudu vya usiku, na ndio nasema vidudu vya usiku vinapenda giza sana, vinapenda giza sana. Lakini beba toshi, ukipiga toshi kwa vile vidudu vyote vinaanza kimbia, ada viambatane na nuru. Haleluya, haleluya. Sasa wewe Yesu ndio nuru, sina kingine. Wewe njia, wewe kweli, wewe nuru. Amen. Amen. Amen, amen. Tulisema ni saba. Mnasubiria ingine? Amen, amen. Fungua tu masikio usikie kenye ulifuata hapa. Na kama hauone haya mambo saba ndani ya Yesu, na kuhakikisha utarudia. Sababu wengine walirudia kwa sababu hawakuona haya mambo ndani ya Yesu. Utarudia tu. Hata umecheza, hata umetabiri, lakini usipoona haya mambo ndani ya hili neno la wakati, amen, usipoona haya mambo ndani ya message, utarudia tu, kwa sababu haukujua chenye ulifuata. Petro alijua chenye alifuata. Haleluya. Hii Petro fulani alienda wewe ulimjua. Kama Petro angeuliza wale 17, angesema sasa ninyi hii yenyewe mimi naona, ninyi mnaona? Anasema sisi hatuone kitu naona. Haleluya. Sisi tunaona giza tu ndani ya Yesu, lakini wewe unaona nuru, tunaona contraire. Acha tuondoke. Ondokeni. Amen. Haleluya. Haleluya. Bwana wabariki sana. Amen, amen. Yesu akaona la nne, Ndugu yetu Petro la ile lenye aliona ndani ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Tusome, tusitangulie mbele. Huyu nabii mnampenda Bwana? Mnajua ni nabii?
Amen.
Mnajua ni yeye ambaye ametuletea neno la uzima la wakati huu. Haleluya. Najua tunapomnukuu huyo nabii, najua ya kwamba kuna kitu chenye kinatendeka ndani ya maisha yetu ya rohoni. Amen. Amen, amen. Bwana wabariki sana. Tunaendelea kuona tuko kwa paragraph 27 mwa brochure yangu. Pindi ndugu anaangalia pale kwa ile. Haleluya. Tunasoma 27 à 30. Tusikie la ine. Sikie kile chenye nabii amesema hapa. La quatrième chose.
Jambo la nne,
Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. C'était que le paragraphe, frère. Haleluya. 107. Waangalie paragraphe 107 kule.
107, angalia 107.
107. Umeshatia pale? Ya nne. Okay, tunaanza kule na pili. Merci. Bwana asifiwe sana. La quatrième chose, c'est que Jésus est la seule fondation sûre
Ya nne, Yesu ndiye msingi pekee uliothabiti
et certaine sur laquelle toute chose peut être bâtie.
na salama ambao chochote kinaweza kujengwa.
C'est vrai. C'est la seule fondation sur laquelle on peut bâtir.
Ndio msingi pekee unaoweza kujengewa.
Toutes les autres fondations, c'est du sable.
Misingi mingine yote mchanga udidimia.
Sur Christ,
Juu ya Kristo,
le roc solide,
mwamba wenye imara, nasimama.
je me tiens. Alléluia. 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 Jambo la nne lenye Petro aliona ndani ya Yesu na lenye wewe pia unastahili kuona ndani ya message. Amen. Msingi kamili, mwamba.
Haleluya.
Unapokuwa kwenye mwamba hakuna mashaka ya miporomoko.
Haleluya. Amen.
Amen. Unaposimama kwenye mwamba, haleluya, hakuna pepo ya kukutikisa. Haleluya. Hata kuja matetemeko ya nchi, mwamba unasimama imara. Na wewe ukisimama pale, hakuna chenye kinaweza kukutikisa wewe.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Je, ndugu, unasimama kwenye msingi gani? Aseme ninasimama kwa mchanga, itabomoka. Ile mchanga itabomoka, udongo utabomoka, lakini kuna chenye kibomokake, mwamba. Na huyu mwamba ni Yesu. Sasa nikwambie jambo moja. Huyu mwamba Yesu aliambatana na watoto wa Israeli. Mnajua ile? Wakati walipopata kiu, hawana maji, Musa, tutafutie maji tukunywe. Maji nitoshe wapi mwa hii jangwa? Amen. Mwamba ukasema, mimi niko hapa, mimi ndio maji ya uzima, njoni kwangu na mtapata maji ndani yangu, kwa sababu ndani yangu mnapokuwa maji, haleluya, itaondoa kiu yenu. Musa anaenda fimbo kumwamba. Kumbe ndani ya mwamba tena muko maji, maji ya uzima yaliyo hai. Amen, amen. Nikasema hapo jana, kiwa Mungu atatusaidia tutapasoma. Hapo jana nabii amesema hivi, kwa nini miti yote kuwa na miiba katika jangwa? Miti yote hapa iko miiba sasa. Mnajua kwa nini? Hii miti inakosa maji. Sasa wakati inakomala katika njia zake, inapopenda kutosha lijani, mwiba inakuja. Kwa sababu hakuna maji Ulisha ule mti. Nini mwiba? Unaangalia miti anasema hii miti inakosa maji. Ndio maana inajikunja kunja na ndio maana ina miiba mingi. Na pia na nasema kuna makanisa, kuna watu ambapo ndani yao hawana maji ya uzima. Na wanapokosa maji ya uzima, kazi yao ni miiba tu ya kuumiza watu. Utaona kanisani mtu tu ni mwiba, mwiba, mwiba. Unapomwangalia unasema huyu mtu ni mtu wa namna gani? Hajali neno. Sababu gani? Ndani yake, haleluya, hakuna maji ya uzima ya kuleta afya. Na mwisho ule mtu ataondoka, na atakapoondoka ataondoka tena, maisha yake yote itakuwa tu ni miiba, kuchoma choma watu. Haleluya! Huyu mwamba, mwamba unasimamia wapi dada yangu, ndugu yangu? Huyu Yesu ndiye mwamba. Ndio tunaendelea. Toutes les autres fondations, c'est du sable mouvant. Sur Christ le roc solide,
Misingi mingine yote ni mchanga udidimiao.
je me tiens.
Juu ya Kristo mwamba imara nasimama.
Toute autre terrain, c'est du sable mouvant.
Sehemu zingine zote ni mchanga unaodidimia.
Alléluia.
Amen.
Beaucoup de gens bâtissent sur les richesses.
Watu wengi kujenga kwenye utajiri wao.
Ils essaient de travailler à considérer combien d'argent ils peuvent gagner. Ils disent, si moi je ne peux pas dépenser cela, mes enfants après moi le feront.
Wanajaribu kufanya kazi waone wanaweza kupata pesa ngapi. Wanasema endapo siwezi kuzitumia, watoto wangu wanaweza nyuma yangu.
Qu'est-ce que cela fait?
Inafanya nini?
Alléluia.
Amen.
Cela reconduit à l'esclavage.
Inawaelekeza kwenye utumwa tena.
Vous devenez esclave de votre argent.
Unakuwa mtumwa wa pesa zako.
Alléluia. Peut-être que beaucoup de gens, ils ne vous font pas être un millionnaire pour faire cela.
Watu wengi labda haikubidi kuwa milionea kuwa hivyo.
Vous pouvez simplement convoiter l'argent.
Unaweza tu kuwa na tamaa ya pesa
Et vous êtes tout aussi coupable que vous êtes tout aussi coupable que les millionnaires.
na unatia tu kama milionea.
Voyez-vous, il y a autant de pauvres
Naona kuna mapenia wengi tu,
que des millionnaires qui seront en enfer
lakini kuliko na mamilionea wengi wataka kuwa kuzimu,
parce qu'il s'agit de votre attitude vis-à-vis de la chose,
kwa sababu ni mtazamo wako juu yake, juu ya mambo
de ce que Dieu vous a donné.
kile Mungu alichokupatia.
Si vous bâtissez sur les richesses,
Kama ukijenga juu ya utajiri itaporomoka.
cela tombera. Alléluia.
Amen.
Alors, il y a une grande chose sur laquelle ce pays, l'Amérique, essaie de bâtir.
Amen.
Elle essaie de bâtir sur la fondation de la popularité.
Alafu kuna jambo kuu ambalo Marekani hii inajaribu kujengea juu ya msingi wa umaarufu.
Les jeunes filles et les jeunes garçons regardent aux vedettes de la télévision,
Wasichana wadogo, wavulana wadogo wanawaangalia mabingwa wa televisheni, mabingwa wa sinema,
aux vedettes du cinéma. Et ils essaient d'agir comme elles.
wanajaribu kutenda kama wao,
Elle déshabille comme elle.
kuvalia kama wao, wanawaiga.
Ils les imitent. Qu'est-ce que cela fait?
Hilo linafanya nini?
Cela conduit à une vie de ruine et de chaos.
Inaelekeza kwenye maisha yaliyoharibika ya machafuko.
C'est du chaume au du foie qui seront brûlés
Ni mabua na nyasi kavu ambayo zitateketezwa kwenye ile siku ya hukumu.
lors du jugement. Jésus est la seule fondation.
Yesu ndiye msingi pekee,
La seule fondation sûre.
msingi pekee wa hakika.
Voilà pourquoi nous devrions venir à lui.
Hiyo ndio sababu inatupasa kumjia.
Personne d'autre n'a cette fondation.
Hakuna mtu mwingine aliye na msingi huo.
Les richesses ne l'ont pas.
Utajiri hauna,
La popularité ne l'a pas.
umaarufu hauna,
Et aujourd'hui, alléluia, alléluia.
na leo ni amen, amen,
Dada yangu, ndugu yangu, msingi kamili ni Yesu.
amen.
Mungu akatale kutafuta pesa. Mungu akatale kujitahidi kwa ajili ya maisha. Lakini Maisha hali yako mbele ya hili mambo. Je, unayatia kuwa ya kwanza maishani mwako ama unatia Yesu kuwa msingi wako? Angalia kwenye kuwa shida pale. Amen. Amen. Kama Mungu amekubariki kuwa miliardaire, utakuwa miliardaire. Lakini mwenye atachunga zile pesa Yesu. Ukizipata bila kuwa kwenye msingi Yesu, utaanguka, utabomoka. Amen. Lakini unapotia Yesu kuwa msingi wako, hakuna chenye kitakuja kukutosha pale.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Msingi wako unapokuwa ni ufunuo wa neno, hata kuzimu haitaweza. Asema Yesu. Ili neno Yesu alilizungumza na wanafunzi alipowauliza, watu wanasema mimi ni Yesu ni nani? Wanasema mimi Yesu ni nani? Eti wanasema wewe ni Elia, wewe ni nabii, wewe ni hiki. Akawauliza sasa ninyi, sasa nini? Mnasema mimi ni nani sasa? Petro akapandisha mkono, kasema wewe ni Masia. Amen. Wewe ni Masia, mkate kutoka juu. Yesu anatikisa kichwa anasema, Simon, hautaitwa tena Simon, wewe utaitwa sasa Petro, jiwe. Na juu ya jiwe hili, Wakatolika wakawaza ni Petro mwili. Juu ya jiwe hili nitalijenga kanisa langu. Maana yake juu ya ufunuo huu kanisa langu litajengwa, na yoyote atakayejengwa kwa ule msingi wa ufunuo, pepo za kuzimu na shetani mwenyewe hataweza. Hataweza. Unapojengwa kwenye msingi Yesu Kristo, ufunuo huu ambao tuko nao leo, papa, hata shetani avume namna gani. Tumesikia pale juzi. Haleluya. Haleluya. Sikia pale jana, watu watakutukana, watakusemea mambo mengi, lakini kama umekuja umekufa, mufu asemaje? Na wewe hautarudisha maneno, lakini utaenda tu chumbani ukasema, Mungu msamehe wale watu, kwa sababu kuna neno lenyewe ulisema. Haleluya. Mafarisayo walipokutukana uliwaambia ya kwamba utawasamehe, lakini huyu Roho Mtakatifu ndani ya mwanadamu, huyu mwanadamu anafanyika kuwa Mungu mdogo. Yoyote atakayesema neno mbaya juu yake, haleluya, ana msamaha katika dunia hii na dunia ijayo. Ndio maana inafaa kuogopa watoto wa Mungu. Hapana kusema maneno mabaya kwa watumishi wa Mungu, kwa watoto wa Mungu. Hata ule mdogo ambao Mungu ametuambia hapa, umheshimu. Kwa sababu yeye anapopiga magoti kuzimu inatetemeka. Inatetemeka juu ya nini? Amepata revelation kwamba ni kwa jina la Yesu tu ndio inastahili kupiga magoti na kupeleka sauti kwa Mungu. Amen. Haleluya. Ni mambo ya ajabu hiyo. Na inafanya ya kwamba watu wengi katika ujumbe kupata matatizo mengi sana. Sababu yeye atasema sema, anaona mtu iko anasema fulani, dada iko anasema dada, anaona ni dada, kumbe ule dada iko na Roho Mtakatifu ndani yake. Na Yesu alisema mkiwasumbua hawa, hamuna msamaha katika dunia hii na dunia ijayo. Yesu mwamba. Haleluya. Unasimamia wapi dada yangu? Message, message, ujumbe, ujumbe ndio wengi wanasema. Ujumbe unasema hivi, ujumbe unasema hivi, ujumbe unasema hivi. Amen. Haiko ndio shabaha ya ujumbe hilo. Shabaha ya ujumbe ni kukufanya wewe kuwa Yesu, kukutransforme utoke mwanadamu ili uwe na Mungu ndani yako. C'est ça le but du message. Nabii akasema Musatir neno umepatia kwamba Mungu hakunituma mimi kuja kujenga madhehebu.
Tutoshe mwakili ya kwamba ujumbe au kutuleta ili tujenge madhehebu. Hili ni kanisa la fulani na fulani. Hili ni kanisa la fulani na fulani. Hapana. Nabii anasema ya kwamba Mungu amenituma kuja kujenga watu ili wakomae wafikie kwenye kimo cha mtu mkamilifu. C'est ça le but du message.
Ndio lengo la ujumbe.
Kiini cha ujumbe ni kuja kujenga mtu mwenye dhambi. Dhambi zake zisamehewe, atakaswe na damu ya Yesu. Yesu amuingizie roho wake ndani yake, akomale ili aweze kufikia kimo cha mtu mkamilifu. Na anapokuwa na ile kimo ndani yake, mshote kidole, pima tu. Haleluya, pima tu, utasikia kitu. Yesu ndio alisema utasikia kitu. Ndio maana mafrere, mtu anakutukana wewe, muombe Mungu, Mungu msamehe. Mungu msamehe. Na ndani Mungu aone ya kwamba unampenda. Unamuombea na upendo wa kiungu. Sio kuomba kwa sababu neno limesema. Unaomba na mbingu zinaangalia sema, huyu ndugu anapenda ule ndugu, lakini ule ndugu anaendelea kumtukana sana. Mchokoze yeye, ananichokoza mimi. Bwana asifiwe sana. Jésus est la fondation qui dit, msingi wenye kuwa imara, msingi usiotikisika, msingi ambapo unapopanda hako hauna wasiwasi ya kuporomoka.
Yesu ndiye msingi ulio imara. Amen.
Bwana wabariki sana. Mbarikiwe. Haleluya. Amen, amen. Hilo limekuwa la nne. Yesu ni msingi usiotikisika. Petro akaona ndani ya Yesu msingi usiotikisika, msingi imara. Amen. Amen, amen. Tunaendelea. Tuko katika jumbe ile ile tu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Paragraph 34. Paragraph 34. Huko kwangu ni 34. Kule wewe utaangalia ku 118 120. Bwana asifiwe sana. Huko kwangu ni 34, wewe unatuletea pale. Amen, amen. Et puis une autre chose, cinquième.
Alafu jambo lingine la tano.
Amen.
Amen.
Tulianza la kwanza, hivi tunakuwa kula tano. Alléluia. Et puis une autre chose.
Alafu jambo lingine
Cinquième.
la tano.
Amen, amen. Na waza ndio tuko pamoja. Asante, Bwana awabariki sana. Mungu awabariki kabisa. Bwana asifiwe sana. J'aimerais dire ceci.
Itanibidi kusema hili.
Il est le seul bonheur et la seule paix sûre et florissante.
Yeye ndiye furaha pekee iliyofanikiwa na ya salama na amani. Amen.
Yesu. Hallelujah. Amen, amen. Amen, amen. Petro kuangalia ndani ya Yesu hii. Ai! Ni furaha tu na amani. Furaha tu na amani.
Amen.
Na mwenyewe iko na Yesu ndani yake ni furaha na amani.
Haleluya.
Bwana asifiwe sana. Furaha na amani. Unaona kila mtu kila siku kila saa iko anakasirika, anakasirika. Ndani mko nini chenye kinafanya fanya wewe ukasirike? Mkristo unakasirika kasirikia nini? Chenye huwezi kutosha. Unakuta mtu yeye wote anakasirika. Nyumbani mwanamke yeye wote anakasirika. Acha kwanza nisome nafasi moja hapa, sijui kama itaambatana na mambo na brochure zenu. Sikia nikuonyeshe. Ndani ya nyumba ambao muko Yesu, namna gani dada atakuwa na furaha kwa mumewe? Furaha. Kwa sababu ile nyumba iko hapo tu raha.
Haleluya. Ile nyumba iko tu raha ile. Ay ay ay. Natafutia kwanza la seconde venue du Seigneur.
Kuja kwa pili kwa Bwana.
Seconde venue du Seigneur, paragraphe 80. Ay, ay, ay.
Paragrafu ya 80.
Bwana asifiwe sana. Hii haleluya. Ilihubiriwa tariki 17 mwezi wa 4 mwaka wa 1957. Takuwa mnanielewa kwa Kiswahili. Haleluya. Haleluya. Ilihubiriwa le 17 avril 1957. Sijui kama itaambatana kule, ila tuangalie. Dada, niko nakuonyesha ikiwa Yesu iko ndani ya nyumba yenu, ikiwa Yesu iko ndani yako, uone jinsi utaendelea kuwa na furaha na mume wako na jinsi gani utaendelea kumpokea. Haleluya. 57. Haleluya. 57. Unakuta nyumba za Wakristo, nyumba za matatizo. Tatizo zinatoka wapi? Haleluya. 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 Bwana asifiwe sana. Le 17 avril. Ok, seconde venue du Seigneur. Paragraphe 80.
Kuja kwa pili.
Huko kwangu iko paragraphe 80. Ay ay ay, sikia hapa dada yangu. Frere, utatutafsiria tu Bwana. Kama viambatane na ile utatutafsiria. Haleluya. Inasema hivi. Imaginez-vous que vous rentrez chez vous la nuit.
Hebu fikiria. Unaporejea kwako usiku,
Eti angalia wakati wewe ndugu unatoka kazini unakuja nyumbani usiku magharibi. Haleluya. Amen, amen.
amen,
Fatigué.
umechoka.
Unakuja unachoka, mwanaume anachoka kwa ajili ya kazi ya maisha.
Ndio.
Épuisé.
Na umechoka.
Que vous soyez fermier, mécanicien, prédicateur,
Kama ungekuwa mkulima, mekanika au mhubiri,
peu importe votre métier,
chochote kile ulicho,
en rentrant, lorsque vous entrez dans votre petite maison, vous brûlez ardemment de pouvoir atteindre votre domicile.
unapokuja na kuingia katika nyumba yako ndogo, unatamani ungependa kufika nyumba yako ndogo,
Vous ouvrez la porte.
unafungua mlango,
Vous trouvez une douce petite femme qui vous accueille.
unampata mwanamke mpole mdogo, mtamu mdogo, mpole mdogo,
Une douce. Tafsiri vizuri pale, douce.
mpole mdogo, mpole,
Hapa anakasirika hapa. Yeye akasirike, ndani yake kuna furaha ya Yesu. Sasa Bwana anagonga mlangoni, anakuta mwanamke mwenye kujaa furaha, mpole.
Mtamu. Tena mtamu.
Amen.
Amen.
Inakuonyesha furaha katika Yesu.
Amen.
Ndani ya nyumba zetu furaha katika Yesu. Niambie, ndani ya nyumba ambayo Yesu iko hapo, ngumi itatoka wapi? Kofi itatoka wapi? Itatoka wapi? Haleluya. Fatigué.
Umechoka.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Vous ouvrez la porte.
Unafungua mlango,
Vous trouvez une douce petite femme qui vous accueille.
unampata mwanamke mtamu mpole ambaye
Elle est toute jolie et nette.
amejaa furaha na safi,
Elle s'approche de vous.
anakukaribia,
Elle vous donne un baiser.
anakubusu.
Frère Shakira kwa anatoka kukazi. Dada hapa aiangalie mzee hapa. Hapa aiangalie mzee. Hii inaangalia Mungu ndani ya watu wake. Unagonga, unakuta dada mpole pale. Anapoona Bwana anakuja sheri, anasote. Yavi, pese, michoko, michoko. Amen. Frère alikuja anatoka, lakini kwa ajili ya mke wake, kwa kisa amempokea, kwa kisa amempiga pesa huko. Michoko Dada zangu, ikiwa unapenda kuondoa michoko ndani ya bwana yako kila siku, haiko siku moja tu, kila siku bwana anapotoka kwenye michoko ya kazi, mupe ya mbili, mupe pesa, haijalishe watoto. Dada Shakila, haijalishe mko yako iko pale, mko yako iko pale, naye anapenda uishi neno la Mungu. Piga ya mbili, piga bese,
Mbusu.
Haleluya! Furaha ya wokovu ndani ya nyumba zetu, ndani ya bwana na bibi. Aishie pale, anaendelea baiser sur la joue,
Anakupiga busu mashavuni.
kwenye chafu inalia vizuri. Haleluya, haleluya.
Amen.
ND anasema papa, comment tu es fatigué papa,
Na kusema, baba umetokaje baba?
baba,
Baba umechoka.
baba, umeshindaje?
Yes.
Umetokaje? Umeshindaje kazini baba? Haleluya, haleluya. Elle dit, papa, comment tu es fatigué?
Anasema baba umechoka namna gani?
Il vous fait asseoir sur une chaise.
Anakuketisha chini kwenye kiti.
Amen. Haleluya.
Amen.
Anataishia pale. Na Biblia inasema kisha kumtia chini, anakaa kwenye mapaja. Sheri namna gani? Sheri michoko imetembeleaje? Hata niwaulize pale vile kwa ile atmosfere kunaweza toka ngumi? Hapo nijibie. Kwa ile atmosfere kunaweza toka kushola? Kwa ile atmosfere kunaweza tokea kitu kibaya? Na kama frère alikuwa anatia 1000 francs shile mfuko, kila wakati wewe unaanza kumuuliza chéri, mfuko mlikuja nini? Mlikuja nini mmifuko? Ataficha pesa. Atakuficha pesa. Chéri, michoko ingine inaambia poromoka. Juu ya nini? Ya amani, uheri, furaha ya Kristo ndani ya watu wake. Jésus-Christ est le bonheur et la paix.
Yesu Kristo. Yeye ni furaha na amani.
Walio na Yesu wako katika amani na usalama.
Ndio. Amen.
Alléluia.
Amen.
Elle vous fait asseoir sur une chaise.
Anakuketisha kwenye kiti
Elle s'assit elle-même sur vos genoux.
na anakaa kidogo mapajani pako.
Elle passe ses bras autour de vous et vous caresse.
Anakuzungushia mkono. Anapapasa.
Alors vous avez l'impression que vous n'êtes plus fatigué
Ndipo unasikia Mungu kama huna mchoko tena.
du tout. Quelque chose vous a réconforté.
Jambo fulani limekuinua.
Alléluia.
Yes.
Quelque chose vous a réconforté.
Jambo fulani limekuinua.
C'est quelque chose que Dieu vous a donné dans ce but-là.
Ni jambo fulani ambalo Mungu alikupea kwa sababu hiyo, kwa kusudi hilo.
Kama frère anakuoa, anakuoa kwa ajili ya kuondoa michoko. Haleluya. Haiombe vingine. Wewe ni kumuondoa michoko kila siku. Na njia ya kumuondoa michoko ni hii. Amen. Dada, fanyeni mambo haya muone jinsi upendo utajaa sana ndani ya nyumba. Haleluya. Hapa hakuhitajike vidonge hapa vya kutosha michoko. Mwende kuniuzia paracetamol. Dada ameshindwa na kazi. Dada ameshindwa na kazi, ndio mnaenda tafuta paracetamol imsaidie kazi. Dada ameshindwa. Amen. Basi niende tafutie paracetamol pale, nasikia mwili inachoka sana.
Dada alishindwa na kazi, sababu kazi yake ni kutosha michoko. Le message. Ndani yake mnajaa furaha. Ndani ya Yesu mnajaa furaha. Utakuta mule ni kucheka cheka tu. Aye chérie. Haleluya. Amen, amen. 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 Quelque chose vous réconforte.
Jambo fulani itakutia nguvu.
C'est quelque chose que Dieu vous a donné dans ce vie.
Jambo ambalo Mungu aliwapea kwa sababu hiyo ni sehemu yako.
C'est une partie de vous. Si donc elle est une véritable épouse,
Kama kweli ni mke mwema, mke wa kweli.
walimpatia bwana yako, wewe kweli ni ubavu wa bwana yako, kazi yako ni kumwondolea michoko. Mubianze leo. Si bwana yako? Busy. Piga mezeni. Amen. Amen, amen. Amen, amen. Sasa katika nyumba mnapokuwa sasa magrabu ana mawili, vichwa mbili ambao kila mmoja na maneno yake. Mimi nimesema, mimi nimshughulikie kwa nini? Mimi hiki na hiki, ile nyumba inabomoka. Na ile nyumba haina Yesu. Na ile nyumba itabomoka. Kwa sababu hamkujengwa kwenye msingi wa furaha wa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen, amen. Jésus. Haleluya.
Yesu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tuko ku 34 huku kwangu, kule huko ku 118 je servant. Haleluya. Ah, Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Amen, amen. Mustati de parfum na Bibi Branham anasema neno moja pale. Mara kwa mara na mimi nakuwa nauliza bibi yangu hayo.
Katika kitabu cha Mtu Mkamilifu.
Oh, na Branham anasema kwamba bibi yangu unisikie kwanza nini nataka kusema. Anasema sema mume wangu. Anamuuliza hivi, je, ka unanipenda kama vile tulipendana tukingali wa vijana? Tunazeeka. Sasa je, unanipenda jinsi tulipendana tulipokuwa mfiansai? Bibi yake anasema ninakupenda sana. Naye akasema na mimi nakupenda sana. Mpaka ninasikiaga nikumeze, nikumeze ili wewe na mie uwe ndani ya roho yangu. Mes chers frères, est-ce que vous aimez vos femmes de telle manière que le prophète? Na akasema sasa hivi, ile upendo ile ya fiançailles, kila mmoja anapenda kuona mwingine, multiplier ça par 100 millions. Mkatika uzee wenu muzidishe mara 100 milioni. Unaenda kuangalia unasema ma chérie. Haleluya. Amen. Unipende na mimi nikupende hadi nikumeze. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Il est le bonheur.
Yeye ni furaha.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunaenda ku 35. Sababu tumesha hapa tusifike ku 36 tumalizie hiyo. Wewe ingia ku 50. Si vous avez la véritable paix,
Kama mna amani ya kweli, mna Yesu.
vous avez Jésus. Si vous n'avez pas Jésus, vous ne savez pas même ce que signifie la paix.
Kama mna Yesu, hata mjui amani inamaanisha nini.
Usipokuwa na Yesu, haujui kama kunakuwa neno amani ndani ya roho yako. Usalama, unasikia uko tu bien. Haleluya. Unasikia tu uko tu bien. Kama hauna Yesu, hauwezi sikia ile kitu. Ndani yako mtakuwa tu vifurushi furushi, na vile vifurushi vinafanya mpaka na uso nao pia unakasirika, na maneno yako nayo pia inakasirika, hakuna hata maneno ya baraka.
Le bonheur. Alléluia. La paix et le bonheur.
Amani na furaha.
Nabii anasema, Alléluia. Avant de venir à lui, j'ai vu des gens, des rois, des potentats, des grands hommes, des athlètes,
Niliwaona watu wafalme, watawala, watu wakuu, wanariadha, mabingwa wa filamu, na hao
des vedettes de cinéma, tous ces gens, ils n'ont pas la paix.
wote hawana amani.
Observez-les. Observez-les. Observez les yeux pendant quelques minutes.
Waangalie, yatazameni macho yao kwa dakika chache.
Ce sont des névrosés.
Wao ni vichaa kabisa. Wenda wazimu.
Pesa mingi, lakini ndani ya roho wana vikopo, wana vijana. Wenda wazimu. Hana amani. Hata bibi yake hana amani. Ijapo viko familia lakini hana amani. Lakini aliye na amani ni yule aliye ndani ya Yesu. Hata awe maskini, hata iwe njaa, furaha iko tu ndani ya Yesu. Hata kose nguo, furaha tu. Hakuna chenye kitatutenga na upendo wa Yesu. Je, ni uchi, njaa, magonjwa? Furaha. Amen. Wale wengine wote wenye unaona bila Yesu, hata wao wa miliardaire hawana amani, na bibi zao hawana amani. Amani iko kwa Yesu Kristo. Uweri uko kwa Yesu Kristo. Kuja uingie ndani ya Yesu, usikie furaha ya Yesu. Tafuta Yesu, usikie furaha ya Yesu. Yesu ni furaha.
Ndivyo alivyo.
Haleluya. Amen, amen. Bwana asifiwe sana. Hilo limekuwa la tano. Amen. Amen, amen. Amen, amen. Haleluya. Paragraph 37 huko kwangu, kule kwako utaangalia ni 127. 127 à 129. Bwana asifiwe sana.
126.
Maintenant, il est autre chose que j'aimerais dire.
Sasa jambo lingine zaidi nataka kusema la sita.
La sixième. Lingine la sita lenye Petro aliona ndani ya Yesu na chenye kilifanya ya kwamba asiwezi kumwacha.
Ndio. Ndio.
Wewe ndio furaha yangu.
Ndio.
Kwa ajili yako niko na furaha munyumba. Niko na kila kitu mule ndani, niko nasikia nina amani. Sasa niende basi ingine gani kwenye nitaenda kwa amani? Siendi. Mimi niko tu ndani yako. Kijana, kamata msimamo ule. Ndani ya Yesu ndio muko usalama, ndio muko amani, ndio muko unyumba mzuri. Amen. Amen, amen. La sixième chose.
Jambo la sita.
Sasa jambo moja zaidi. Haleluya.
Amen.
Jambo la sita. Merci. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Elezema mko mnasoma pale. Nawaza dada zangu wenyewe wasikie Kiswahili yangu mzuri, mko mnasoma pale vizuri. Haleluya.
Amen.
Maintenant, il y a autre chose que j'aimerais dire.
Sasa jambo jingine ambalo ningetaka kusema, jambo la sita.
La sixième chose. Oui, la sixième chose, c'est qu'il est l'unique réalisation qui dure.
Ndio, jambo la sita. Yeye ndiye mafanikio pekee ya dumuyo.
Une réalisation qui dure.
Mafanikio pekee ya dumuyo.
Alléluia. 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 Dites-moi quelque chose que vous pouvez obtenir,
Niambie jambo lolote mnaloweza kupata,
que vous pourriez accomplir, qui soit éternel.
mnaloweza kufanikisha lingekuwa la milele.
La milele. Alléluia. En dehors de Jésus-Christ,
Nje ya Yesu Kristo.
vous pouvez bâtir une belle maison, Gagner 1 million de dollars.
Ungejenga nyumba nzuri, Kupata dola milioni 1,
Être la femme la plus populaire du pays.
kwa mwanamke maarufu sana nchini, mtu mwenye nguvu sana
L'homme le plus fort qui ait jamais marché dans le rue.
aliyependa kutembea barabarani,
Être le meilleur boxeur
ushikilie rekodi ya ulimwengu, mpiganaji mkuu, chochote unachotaka kuwa.
professionnel du monde. Tout ce que vous voulez être. Alléluia.
Amen.
Alléluia. Alléluia.
Amen.
Seigneur Jésus.
Bwana Yesu,
Alléluia. Voyez, si vous ne vous affaiblissez pas de plus en plus et ne mourrez.
angalie kama hutafifia na kuzorota na kufa kweli,
C'est vrai. Quelques années suffisent pour se faire ainsi.
haitachukua ila majua machache kufanya.
L'unique réalisation éternelle qui soit, c'est Jésus-Christ.
Mafanikio pekee ya milele yaliyopo Yesu Kristo.
S'il est ce qu'il y a de plus grand et de meilleur que nous pouvons accomplir, faisons de cela notre réalisation.
Kama yeye
Soyons sûrs que nous l'avons. Vous pourriez être un prédicateur. Vous pourriez être un pasteur. Twende.
hapo yeye kama yeye ndiye mzuri zaidi na bora zaidi tungeweza kupata. Hebu tufanye hayo kuwa mafanikio yetu basi. Hebu tuhakikishe ya kwamba tunampata.
Haleluya.
Huenda ukawa mhubiri, huenda ukawa mchungaji, huenda ukawa ni shemasi, huenda ukawa ni mfuasi wa kanisa, lakini endapo huna katika mafanikio yako huenda ukafanikiwa kusema sitakoma mpaka niwe mhubiri, sitakoma mpaka niwe shemasi, sitakoma mpaka niwe mfuasi wa kanisa.
Amen, amen. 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 Amen, amen. Amen.
Mambo hayo yote ni sawa ya heshima, lakini sikiliza hapa ndugu, usikome kabla hujamfikia Yesu Kristo, la sivyo hujapata mafanikio ya milele.
Amen, amen. Priez. Amen. Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Mafanikio ya milele ni Yesu.
Amen.
Uwe na nini duniani utakiacha, lakini huyu Yesu unaenda naye mpaka kumbingu, mpaka milele, uko putu pamoja naye. Yeye ni wa milele. Unapompata yeye kumwamini, na wewe unakuwa wa milele.
Unakuwa mtu
Une réalisation éternelle.
mafanikio ya milele.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alléluia. Amen, amen. Amen, amen. Je ne m'arrêterai pas jusqu'à ce que je devienne un membre d'église.
Sitasimama mpaka niwe mtu wa kanisa.
Ces choses sont bonnes et honorables.
Mambo haya ni mazuri na ya kuheshimiwa,
Mais écoutez ceci, frère.
lakini sikiliza hili ndugu,
Ne manquez pas Jésus-Christ.
usikose Yesu Kristo, kama sivyo
Sinon, vous n'avez pas accompli une réalisation éternelle.
haujafanikisha mafanikio ya milele.
Usiishie kwa sababu Mungu amenifanya mimi kuwa mchungaji. Usiishie kwa sababu Mungu amenifanya mimi kuwa diakre. Usiishie kwa sababu Mungu amenifanya mimi kuwa mwanamemba wa kanisa Sunset Tabernacle. Hapana, avance. Avance.
Amen.
Mpaka utumbukie ndani ya Yesu. Ndio pale uzima wa milele. Haleluya. Ile réalisation éternelle.
Mafanikio ya milele.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Amen, amen. La sita hilo. La sita hilo.
Ndio.
Haleluya. Kuna bakia limoja tu. Bwana asifiwe sana. Amen. Wale wenyewe waliona haya mambo ndani ya Yesu, usingeliwatosha ndani ya Yesu. Wenyewe wanatoka ndani ya Yesu ni wale wenye hawakujua wamepata nini. Lakini ukijua haya mambo na kujua ya kwamba haya yote ninayoyapata, ninapopata Yesu ninapata haya yote, hauwezi ukatoka. Hauwezi. Haleluya. Haleluya. Amen, amen. La sita lile. Haleluya. Tunaingia ku 38. Wewe kule utakuwa ku 130, 135. Amen. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Eh bien, en dernier lieu,
Na sasa mwisho nataka kusema hivi,
j'aimerais dire ceci. Voici une autre raison
Hili hapa sababu nyingine
pour laquelle nous devrions venir à Christ.
ambayo inatupasa kumjia Yesu.
Il est l'unique enlèvement.
Yeye ndiye wa pekee aliye na unyakuo.
Alléluia.
Amen.
Unasubiria kuja kwa Yesu? Ah, wenyewe wataingia mu enlèvement ni wale wenyewe wamechukua Yesu katika vipengele vyote hivi, ndio wenyewe kumwisho tunaondoka. Haleluya. Il est l'unique enlèvement.
Yeye ndiye unyakuo.
Nabii anasema j'en suis très heureux.
Nina furaha sana kwa ajili yake.
Cela me rend très religieux.
Hilo linanifanya kujisikia kubarikiwa.
L'unique personne qui peut enlever.
Yule pekee anayeweza kuhamisha nama Bwana, nitakwambia kitu.
Oui, oui, je vous dirai quoi le matin. Amen, amen.
Amen.
Alléluia.
Amen.
Allez au magasin.
Shuka uende dukani
Alléluia. Ou le lundi matin.
ama asubuhi
Étant donné que demain, c'est dimanche, allez à la pharmacie et procurez-vous un médicament qui vous rendra tellement saint qu'il vous enlèvera jusqu'à dans la gloire.
ama Jumatatu asubuhi ama kesho ni Jumapili. Shuka uende kwenye duka la madawa ukanunulie dawa ambayo itakufanya mtakatifu sana hata itakuhamisha uingie utukufuni.
Utaipata hapa duniani? Iwe dawa, iwe kitu chochote chenye unaweza enda uza dukani ya kwamba kitakufanya wewe, haleluya, haleluya, uingie katika unyakuo. Ni nini? Haiko. Bwana asifiwe sana. Isipokuwa Yesu mwenyewe tu. Amen. Na Yesu ni neno lake. Yesu ni ujumbe wa wakati. Unapoishi una uzima wa milele na unyakuo utaondoka, utaenda.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen. Bwana asifiwe sana. Qu'il vous enlèvera jusqu'à la gloire.
Ndio
Que le médecin vous fasse une opération
dawa gani ambayo ingefanya jambo hili
qui vous enlèvera de la tombe jusque dans la gloire.
ambayo itakutoa katika kaburi hadi utukufuni?
Eti wakufanyie upasuaji kwa sababu huo utakusaidia uingie katika uzima wa milele na kusubiria unyakuo uondoke. Haleluya. Haupo.
Hakuna.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Amen, amen.
Amen.
Quelque chose comme une autre tour de Babel et cela finira dans la même façon. Voyez, essayez d'aller par un autre chemin.
Kitu ama mwingine wa Babeli utaishia vile vile.
Et voyez, c'est l'unique, ceux qui sont en Christ que Dieu ramènera
Na muone kama ni jambo pekee, njia pekee upate kujua.
avec lui. Le seul enlèvement qui peut être fait pour passer de la terre à la gloire, c'est à travers Jésus-Christ.
Unyakuo pekee ambao unaweza kutoa duniani kuelekea utukufuni ni Yesu pekee, Yesu Kristo.
Niwaambie, haleluya.
Amen.
Muhammad alijua ya kwamba yeye naye atafufuka kama Yesu. Akasema, mnaona mimi hivi nataka kufa. Nitakapokufa utie mtu pale kukaburi, kwa sababu siku yenyewe nitafufuka, nipande kwenye farasi na niondoke. Na bwana tushuhudia ya kwamba wanatiaka farasi pale ti inakufa, inazeeka, inakufa. Mlete ingine, ingine inakuya, inazeeka, inakufa. Mlete ingine, haleluya. Katika kaburi zote duniani kuna kaburi moja tu ya mtu mwenye alifufuka, ni Yesu Kristo. Amen. Ni Yesu Kristo mwenyewe, na walio ndani yake watafufuka na kuingia katika unyakuo. Haleluya. Ni yeye peke unyakuo hapa chini duniani. Unamwamini hilo? Ndio lile Petro akaangalia akasema, ndani yako naona ndio mko unyakuo tu. Hakuna mwingine hapa duniani mwenye iko na unyakuo isipokuwa wewe. Na kwa sababu ya hiyo, Bwana, mimi sitakuacha. Ka Yesu alikuwa ameshafufuka. Wakati yuko anazungumza na Petro hivi, alikuwa ameshafufuka. Lakini Petro alijua ndani ya Yesu ndio kunalala ufufuo. Na wewe unapokuwa hapa na kuamini Yesu vizuri, ujue ya kwamba, uamini ya kwamba ufufuo uko tu ndani ya Yesu na unyakuo uko tu ndani ya Yesu mwenyewe. Ni jambo la kushukuru Mungu kuona ya kwamba ujumbe imetufuata mahali tulipokuwa.
Uko barabarani hivi unasikia sauti paf, kuja. Haleluya. Bibi harusi mteule. Kwambia mwenye atanyakuliwa leo ni yule mwenye ameamini ujumbe wa Branham. Mwenye amebatizwa katika jina la Yesu Kristo. Mwenye alitubu dhambi zake na kujitoa kwa Yesu Kristo. Huyu ndio mwenye atapata unyakuo. Na huu unyakuo uko ndani ya Yesu mwenyewe tu. Amen. Haleluya. Amen. Tunaruka kwa sasa kanta kwako kwangu ni 45. Amen. Ah. Bwana asaidie sana. Nimbisha naanza kutupatia kawimbo kadogo. Tupatie wimbo kwanza kidogo. Tupe wimbo.
Sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye, ndiye mwamba ni salama, ndiye, ndiye mwamba ni salama. Kwake, kwake Yesu nasimama, ndiye, ndiye mwamba ni salama, ndiye, ndiye mwamba ni salama, ndiye, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi
Mubarikiwe, mubarikiwe, mubarikiwe na Bwana. Haleluya. Hilo limekuwa la saba. Sasa katika haya yote, kwa yule mwenye ameona haya yote ndani ya Yesu Kristo. Amen. Yesu Kristo anakaa ndani yake. Sasa anapokaa ndani yake sasa, kanisani mwa hii kusanyiko letu, kila kusanyiko, haleluya. Weye sasa, weye upande tu juu ya kichwa ya mtu tu bure bure tu, akukosee kitu, akutukane, unapanda tu. Yesu alisema hivi, tutasoma na Biblia. Amen. Haleluya. Amen. Ndio maana wafee haifai watu kuwa waguruguru sana.
Katika uguruguru utaenda gusa bomu lenyewe litakulipula. Amen. Tuna nukuu yenyewe Yesu alisema. Bwana asifiwe sana. Tuko ku 41, wewe uko ku 139. 139 à 140. Amen. 139 à 140. Okay. Bwana asifiwe sana. Amen, amen. Fasi gani kwenye wanasema juu ya Filipo pale? 140. 141. Okay. Okay. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Philippe s'est approché là.
Ndipo akaribia pale.
Alléluia. Il est allé prendre Nathanaël et il a amené Nathanaël.
Alienda kumchukua Nathanaeli na akamleta Nathanaeli.
Jésus est avancé dans la présence de Jésus.
Yesu.
Lorsque Nathanaël est entré dans la présence de Jésus,
Nathanaeli alipoingia katika uwepo wa Yesu,
plutôt, quand Jésus l'a regardé,
Yesu alipomwangalia alisema,
il a dit, voici un Israélite dans lequel il n'y a point de fraude.
tazameni Mwisraeli ambaye ndani mwake hamna hila.
Il a dit, Rabbi,
Alisema, rafiki,
quand m'as-tu connu?
umenijuaje?
Alléluia.
Kwa wakati gani?
Il a dit, avant que Philippe t'appelle,
Alisema, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwa chini ya mti nilikuona.
quand tu étais sous l'arbre, je t'ai vu. Alléluia.
Amen.
Je t'ai vu.
Nilikuona.
Hapa nataka kuambia ya kwamba mwaliko ambao tumealikwa, haleluya, ni Yesu ametualika.
Ndio.
Na maisha yako itaonyesha vizuri kama kweli ni Yesu alikualika unapofika hapa. Amen, amen. Amen, amen.
Amen.
Alléluia.
Amen.
Je t'ai vu.
Nilikuona.
Les prédicateurs qui se tenaient là tout autour,
Wahubiri walisimama pale ngambo na ngambo.
les sacrificateurs ont dit, cet homme est Belzéboul.
Makuhani wakasema, mtu huyu ni Beelzebuli, yule yule ibilisi,
Il a un démon en lui. C'est un diseur de bonne aventure.
yeye ni mjinga mpiga ramli.
Jésus a dit, si vous dites cela contre moi, je vous pardonnerai.
Yesu akasema, ukisema hivyo dhidi yangu nitakusamehe,
Mais un jour, le Saint-Esprit viendra pour faire la même chose et une seule parole contre cela
lakini siku moja Roho Mtakatifu yuaja kufanya jambo lile lile, wala neno moja dhidi yake
ne sera jamais pardonnée,
halitasamehewa kamwe katika ulimwengu huu ama ulimwengu ule ujao.
ni dans ce siècle, ni dans les siècles à venir. Il a dit, Alléluia, comment pouvez-vous me condamner lorsque votre propre parole
Alisema. Amen. Mwawezaje kunihukumu mimi wakati neno lenu wenyewe
dit que vous êtes de Dieu?
linasema kama ninyi ni miungu?
Et si c'est à qui la parole de Dieu a été adressée,
Na kama waliitwa miungu ambao walijiliwa na neno la Mungu,
était appelé de Dieu, comment pouvez-vous me condamner lorsque je dis que je suis le Fils de Dieu?
wawezaje kunihukumu ninaposema mimi ni mwana wa Mungu?
Si vous me connaissiez moi, si vous connaissiez mon Père, vous me connaîtriez aussi.
Kama Mungu alimjua baba yangu, Mungu alinijua mimi pia.
Moi aussi, c'est vrai. Il a dit, nul ne peut venir à moi si mon Père ne l'attire.
Mimi pia, hiyo ni kweli. Akasema hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na baba yangu.
Alléluia.
Amen.
Alléluia.
Amen.
Aucun homme ne comprendra Dieu si Christ.
Hakuna mtu atakayemfahamu Mungu.
Vous n'acceptez pas Christ, vous ne pouvez pas comprendre la guérison divine.
Yesu. Wewe mkubali Kristo, huwezi kuelewa uponyaji wa kiungu.
Quelqu'un dira, Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui, éternellement.
Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Les petits pasteurs ici pouvaient prêcher cela.
Mchungaji mdogo huenda akalihubiri.
Quelqu'un d'entre vous pourrait se gratter la tête
Baadhi yenu huenda mkakuruza vichwa na kusema, ah, siamini jambo hilo.
et dire, je ne crois pas cela. Voyez-vous, vous n'êtes pas disposé à croire cela.
Umeona? Wewe huko katika hali ya kuliamini.
Acceptez simplement cela par la foi.
Likubali tu kwa imani,
Et alors vous verrez la chose.
ndipo basi utaona mambo.
Jésus a dit, encore un peu de temps et le monde ne me verra plus.
Yesu alisema, muda kitambo na ulimwengu hautaniona tena.
Il s'agit de l'ordre du monde.
Hiyo ni utaratibu wa ulimwengu, hautaniona tena.
Ne me verra plus. Alléluia.
Amen.
Mais vous, vous me verrez.
Hata hivyo ninyi mtaniona mimi, ninyi mwaminio, kwa kuwa nitakuwa pamoja nanyi hata ndani yenu Hata ukamilifu wa dahari.
Vous le croyez. Car je serai avec vous et même en vous Jusqu'à la fin du monde. Alléluia.
Amen.
Vous ferez aussi les œuvres que je fais.
Mtazifanya kazi nizifanyazo.
Amen.
Amen.
Vous en ferez même davantage.
Hata nyingi kuliko hizi mtazifanya.
Parce que je m'en vais au Père, je m'en vais ensuite, je reviendrai et je serai avec vous.
Kwa naenda kwa Baba yangu, nitaondoka kisha nitarudi tena na niwe pamoja nanyi.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Niko nataka kugusia hapa. Yesu alisema walimtusi sana, wakampatia majina yote hadi kumuita kuwa mkubwa wa mapepo. Mara kwa mara ile pia inafikia katika kazi tunazozifanya. Unaona watu wanaanza ita mchawi huyu. Ule ni mchawi. Sasa waliita Yesu Beelzebuli. Mchawi kingali kidogo. Mchawi ni neno lenye kingali chini. Lakini mkuu wa mapepo maana yake shetani mwenyewe. Sasa ule mtu anashindwa kukuita shetani wewe, lakini Bwana anaita mchawi. Amen. Sasa Yesu akasema hivi, haleluya. Mtakaponiita majina yote haya mimi nitawasamehe. Kwa sababu nimekuja nikusamehe wanadamu. Lakini Bwana nyuma yangu kwa wale ambao watakaolipokea neno langu na kuliishi na kulitendea kazi, wewe umuite vile, hauna msamaha katika dunia hii na dunia ijayo. Labda Mungu akusaidie ujishushe sana, ulie sana kwa maneno yenye umetamka, ulie sana, ushuke sana, ili Mungu wa mbinguni akurehemu. Lakini Yesu alisema, haleluya, hakuna msamaha zaidi ya watu wake. Na mimi nasema mlozi wa kwanza kanisani ni yule ambaye anashawishi watu wamchukie mchungaji wake. Huyu ni mchawi sana, kwa sababu anaangamiza roho za watu na kuwazipeleka kuzimu. Amen. Huyu ni mchawi sana anayeangamiza watu. So, Mungu ametia utaratibu kanisani. Wewe mhubiri, kazi yako ni kuelekeza kondoo kwa mchungaji wao. So unapoambia kinyume ya mchungaji wao, unawaangamiza. Na wewe na wao hawana msamaha ndani ya dunia hii na dunia ijayo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Basi sasa 151 na 153 kwako pale. Bwana asifiwe sana. Nabii anasema hapa, fata. Voilà pourquoi nous devons venir à Christ aujourd'hui.
Yes.
Voilà pourquoi nous devons venir à Christ aujourd'hui.
Tuone sababu tunapaswa kuja kwa Yesu leo.
Je crois que Christ vient bientôt.
Naamini Kristo yuaja karibuni.
Et je crois que nous sommes à la fin de la route.
Naamini tuko mwishoni mwa safari.
Nabii anasema ya kwamba najua ya kwamba tuko kwenye mwisho wa safari.
Yes.
Tulianza safari, mimi nilianza safari kutoka Baraka, mwisho wangu ulikuwa Kakuma. Kisha Kakuma hapa siende huko. Nitatoka hapa tena ninarudia. Maana hii ndio ilikuwa mwisho wa safari yangu. Na sisi katika hii safari yetu ya kwenda mbinguni tunakaribia kwenye ukomo wa safari. Dalili zote tunazoziona zinaonyesha ya kwamba tuko karibu ya kurudi kwetu. Na inafaa kila mtu ajiandae. Hii ni wakati ya maandalizi ya bibi harusi na bwana harusi.
Amen.
Tuko tunakaribia kwenye ndoa ya bibi harusi na bwana harusi. Tunakaribia kwenye unyakuo wa kwenda. Ni vema kumtegemea huyu Yesu. Ni vema kuliheshimu neno lake. Haleluya. Ni vema kumjua ya kwamba yeye ndiye unyakuo wetu. Haleluya. Amen, amen.
Je crois que nous sommes à la fin de la route.
Naamini kwamba tuko mwishoni mwa safari.
Je crois que les nations se disloquent.
Naamini mataifa yanavunjika.
Je crois que l'état de la fin est proche.
Naamini wakati wa mwisho umekaribia.
J'en suis sûr, franchement.
Ninajua umekaribia, ni kwa kweli.
J'en suis absolument sûr.
Najua kabisa umekaribia.
J'irai plus loin pour dire, je le crois, je le sais, nous sommes à la fin de la route.
Nitasonga mbele zaidi kuza kusema ninaamini, ninayajua tuko mwishoni mwa safari, kwamba si siku nyingi, ni miaka mingapi ama majuma, sijui mimi, hakuna mtu ajua, si hata Yesu.
Dans combien de jours? Dans combien d'années? Ou de semaines? Je ne sais pas. Personne ne le sait. Pas même Jésus, il a dit. Seul Dieu le sait.
Yesu Mungu anajua hilo peke yake.
Je ne sais pas quand cela arrivera, à quelle heure cela arrivera.
Sijui itakuwa lini, itakuwa saa ngapi itakuwa, lakini najua kwamba ni karibuni, ni hivi karibu.
Mais je sais que c'est pour bientôt. Ni hivi karibu.
Ndio,
Alléluia. Alléluia. Car ce sont là les choses qui sont censées arriver juste avant sa venue.
kwa kuwa haya ndio mambo yanayopaswa kutendeka kabla tu ya kurudi kwake.
Laissez-moi vous persuader ce soir.
Hebu nikushawishi jioni ya leo,
Mon ami qui est en dehors de Christ,
rafiki yangu uliye nje ya Kristo,
que si vous cherchez la fondation
kama unataka msingi imara,
si vous voulez le chemin, vous voulez la vérité, vous voulez la lumière, acceptez Jésus comme votre sauveur personnel.
kama unataka njia kweli, unataka nuru, mkubali Yesu Kristo kama mwokozi wako binafsi
Et soyez remplis de son esprit.
na ujaze Roho wake.
Alors lorsque son esprit se mettra à agir,
Hivyo wakati Roho wake akianza kutenda kazi,
vous reconnaîtrez que c'est son esprit.
utamjua Roho wake.
Alléluia.
Amen.
Unapojua huyu Yesu Kristo kuwa ndio njia, kuwa ndio kweli, kuwa ndio nuru, kuwa ndio msingi imara, kuwa ndio furaha.
Ndio. Amen. Mafanikio.
Haleluya.
Amen.
Kuwa ndio unyakuo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Unasimama kwenye msingi mzuri wa kusubiria kuja kwa Yesu.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu abariki neno lake katika jina la Yesu Kristo.